Ukiacha binamu na FA aka Choir Master kuwa kama godfather wa muziki wa kwake Maua Sama, lakini pia miongoni mwa watu waliomsindikiza na kumsupport kwa karibu kabisa alikuwa Hanscana ambaye alikuwa anaitwa Hanscana Brand. Yeye ndo alimtambulisha kwa washikaji na wasanii wa muziki wengine, wakafanya naye kazi kwa karibu, na Maua Sama kawa miongoni mwa wasanii ambao ukifanya naye kazi basi unatengeneza moja kati ya kazi kali sana. Ukimzungumza Hanscana pia unazungumza miongoni, ni ngumu na ni mara chache sana kwa mtoto wa kike kwenda kumfuata direct kijana na kuambia unajua mimi nakupenda, mimi nimekuelewa na vitu kaa hizo. Kuna maswali matatu vijana huwa wanabaki nayo wanaposikia maneno kama haya kutoka kwa binti. It's either utasikia yule atakuwa ameungua, inawezekana akanipenda kirahisi hivyo, ama anataka kunipa magonjwa ya zinaa, ama mi ni handsome sana. So Maua Sama kwenye ngoma yake hii Nakuelewa amejaribu kuelezea vile ambavyo anamkubali kijana ambaye alikutana naye sehemu, na namwambia kwamba ukiweza kunipenda basi hiyo ni thamani zaidi ya wewe kunipatia gari. So mimi ninachohitaji kutoka kwako ni kunipa tu mapenzi ya dhati ambayo mimi nahitaji. Ni nadra sana kumkuta binti anamfuata direct kijana na kumwambia haya maneno ambayo Maua Sama anasema, lakini mara nyingi yoga inatumika art kwenye kutengeneza hizi ngoma ili kuendelea kufikisha ujumbe kwa vijana wengi ama kufikisha ujumbe kwa mashabiki wengi, kwa sababu ukiacha ya kwamba nimesema nadra, simaanishi kwamba hamna, bado wapo. Kuna mabinti wanamfuata kijana direct kama amemuelewa na kumwambia mimi nakukubali kinoma noma, natamani tu yote kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini mara chache sana kwenye 100% ya vijana ambao huwa wanaambiwa hivyo, 10% peke yao ndo huwa wanakubali, kwa sababu zingine ambazo, kwa sababu niko na vijana watakuja kutoa sababu zao. Lakini maswali kama ambavyo nilikwambia huwaga ni matatu tu. It either yule binti atakuwa ameungua yule, ama au anaweza kunipa magonjwa zina, ama kwamba mimi ni handsome kiasi hichi kwamba Zuhura ananifuata na kuniambia haya maneno. Track namba 1 umetoka kuisikiliza right now kutoka kwa Maua Sama, miongoni mwa wasanii wakali wa muziki wa Bongo Flava kuanzia uandishi lakini pia melody, na ni mzuri pia kwenye live performance. Jumatano ya leo it's a Woman Crush Wednesday. Nikasema si mbaya kama hii ngoma itakuwa ngoma ya kwanza popote pale ambapo unasikiliza Flava ikaweza kukubariki kwa namna moja ama nyingine. Si mbaya pia kama utamkubali kijana alafu huwezi kumwelezea vile wewe unaweza kutumia hii ngoma kama dedication na ukamwambia bwana mimi nakuelewa kinoma noma. Producer Abba ndo alitengeneza hii ngoma back time, alikuwa anafanya kazi kwenye studio moja inaitwa Instinct Record. By that time pia alitengeneza ngoma ya Mario da Kugumu, akafanya kazi na Maua Sama kwa muda mrefu. Baadaye pia Hanson miongoni mwa watu walipita kwenye mikono ya Hanscana. Sasa hivi Hanscana pamoja na Abba wanafanya kazi na wasanii wengine, lakini haimaanishi kwamba hawa hawasupport. Kuna vitu vingi sana za kuzungumza kuhusiana na Maua Sama, lakini mimi niishie kwa kusema kwamba ni moja kati ya wasanii wazuri sana kupitia performance. Juzi nimeona baada ya kukosa tuzo ya TMA amekuwa akizungumza na mashabiki kwamba